Watu wa Kinango wanalalamikia maswala ya afya, ni hivyo ama sivyo? Watu wa Kinango wanasema kwamba hospitali ya Kinango sio tegemeo tena kwa Mduruma. Sizungumzi haya maneno kwa sababu ya siasa.
Wakazi wa Kinango na Kwale kwa jumla wanalalamikia huduma duni katika hospitali ya mjini Kinango. Awali, hospitali hii iliorodheshwa miongoni mwa hospitali kuu kaunti ya Kwale iliyotoa huduma bora sawia na ile ya mjini Kwale na ile iliyoko Msambweni. Ukosefu wa baadhi ya dawa, hali duni ya vitanda vya wagonjwa, shida ya umeme hospitalini humo ni miongoni mwa changamoto zinazowahangaisha wagonjwa wanaohitaji huduma hospitalini humo. Baadhi ya wakazi husema huenda changamoto hizi zinachangiwa na siasa duni zisizo na faida, wengine wakilaumu Gavana Fatuma Achani wa kaunti hiyo ya Kwale na wengine wakidai ni utepetevu wa wasimamizi katika hospitali hii. Swali ni je, ni nini chanzo cha uovu huu? Hii ni sauti ya mjumbe mteule Khadija Ngala akiwa sehemu hiyo ya Kinango.
Kwa sababu wakati mwingine nikiwa Kiziamonzo nilipozungumza nilienda kuwekewa kikao kule upande wa gavana kwamba nimezungumza maneno ninapinga serikali. Hilo ndilo jina langu ambalo nimepatiwa, lakini sitaogopa kwa sababu tumepatiwa majukumu kusaidia watu wa Kinango. Na ndugu zangu wa upande wa serikali, mimi sina vita na mtu, lakini nimezaliwa hii Kinango, naona aibu hata kuonana na ndugu zangu na ile hali ambayo iko.
Katika masuala mengine yanayofungamana na siasa ni kuwa Cleophas Malala aliyehudumu kama katibu mkuu wa chama tawala cha UDA aliachishwa kazi na nafasi yake ikapewa Hassan Omar kutoka kaunti ya Mombasa aliyewahi kugombania wadhifa wa ugavana kaunti hiyo ya Mombasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Hassan Omar ameteuliwa kushikilia wadhifa huo kwa muda ili chama hicho kiweze kupata katibu wa kudumu, jambo lililoleta mhemko katika mitandao ya kijamii, wengine wakipendekeza Malala arudishwe uongozini. Kwengineko, chama cha chungwa yani ODM kimemteua mbunge wa Suba Kaskazini Willy Odhiambo kuchukua wadhifa wa kiongozi wa walio wachache bunge la kitaifa. Mimi ni Mwajenjewa Suleiman Diani na hii ni Key TV Kenya.